Hapa ni hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo klabu ya Young Africans wamekuja kutoa msaada ama kurudisha kwa jamii kwa watu wenye mahitaji ndani ya hospitali hii. Hii ni kuelekea zile heka heka za ligi kuu ya NBC raundi ya 8, mchezo wa Young Africans ambao wanakaribishwa dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa Disemba 11. Yanga wana jambo lao hapa kwanza siku ya leo hii ya Alhamisi ya Disemba, lakini Young Africans wanakuja na viongozi wao, tutaona kuna mengi ambayo yatajiri hapa. Sisi Mpenja TV tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kitakachojiri. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, nikujuze pia tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, mabingwa wa ulinzi. Nenda Instagram andika K4S Security, watakuhudumia vizuri kabisa. Usisahau pia Mpenja TV tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wazuri wa malori aina ya 4, bila kusahau mitambo mepesi aina XCMG. Usisahau pia kufollow Instagram andika GF Trucks, pia andika Instagram Merere_sportswear. Hao ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya kimichezo. Andika hivyo Merere_sportswear utawapata vizuri. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Twende tukatazame Yanga wana kipi cha kufanya humu ndani ya hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili. Karibu.
Kwanza leo ni furaha kutimiza miaka 60 ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya watani wa jadi. Tumekuwa tuna culture ya kushirikiana na wenzetu wa Moi katika kuirudisha kwenye jamii ambayo imekuwa ikisupport timu yetu. Na zoezi hili ambalo leo limefanyika ni zoezi la uchangiaji wa damu ambalo limefanywa na wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans waliokuja hapa katika hospitali ya Moi kwa ajili ya kujitolea damu, na damu hizi ziende kusaidia Watanzania wenzetu ambao wana changamoto za kiafya. Kwangu mimi ni celebration kwa ajili ya miaka 60 ya uhuru, lakini pia ni sehemu kubwa ambayo sisi kama Young Africans huwa tunaifanya kwenye kuunga mkono jitihada za wenzetu, na hii specifically inayokwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wanapata changamoto za kiafya.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wengine wengi wamejitokeza hapa lakini wengine bado hawajajitokeza kwa ajili ya kufanya zoezi hili?
Zoezi hili litakuwa leo hapa siku nzima, na zoezi ambalo tumelitengeneza na wenzetu wa Moi hapa kuhakikisha watu wanakuja kuchangia damu, lakini pia hawaondoki mikono mitupu. Tuna jezi ambazo mshabiki atapewa jezi baada ya kudonate damu yake. Kwa ni jambo ambalo kwangu mimi naliona lina faida kubwa, na wanachama na wapenzi wa Young Africans wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kushiriki kwenye matukio haya ambayo yanakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekiri hapa kumwaga damu ni ishara ya ushindi wa mapema. Unakirije kauli hiyo?
Mimi kwangu naona hii damu inayokuja ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Mambo ya mpirani ni mambo mengine, matokeo ya mpira ni mambo mengine, lakini hii hasa ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Yanga ni mfano tu, klabu zipo nyingi hapa Tanzania, lakini wengine mwamko hatuuoni. Pengine unatoa wito gani kwa wadau wengine wa michezo, vilabu katika kuendeleza jambo kama haya?
Unajua kwenye football watu wamezoea kukutana uwanjani na baada ya kuondoka hapo maisha ya mpira yanakuwa yameishia pale. Sisi tunataka kuonyesha club ya Young Africans ni zaidi ya football, ni zaidi ya 90 minutes. Tuna mambo mengi ambayo tunafanya kwenye jamii ambayo moja kwa moja yanagusa familia, yanagusa Watanzania, yanagusa watoto, yanagusa yatima, yanagusa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mpira hautakiwi kuisha kwenye 90 minutes. Mpira unatakiwa uendelee mpaka kwenye maisha ya kawaida ya kila siku. Na niombe tu nitoe wito, vilabu ni vingi, kuna vilabu 16 vinashiriki ligi kuu, lakini kuna ligi daraja la kwanza, lakini ukitoa hapo kuna communities nyingine ambazo pia zinahitaji mahitaji makubwa kutoka kwenye vilabu. Nitoe wito kwa vilabu vingine kujitoa, kushughulika kwenye mambo ya kijamii, tusiishie tu kwenye dakika 90, twende mbali zaidi na kuhudumia wale ambao wanakuja uwanjani kutushangilia.
Asante sana.
Nashukuru.
Oh, in! Wow.